Habari za asubuhi. Kama kawaida, majina yangu ni Dr. Omari, mtaalamu na mtafiti wa dawa za asili. Na leo tutazungumzia kidogo kugusa baadhi ya magonjwa ambayo yanawasumbua watu ama jamii kwa ujumla inayotuzunguka. Ila watu wengi wanachukulia mambo haya kidogo kwa uwepesi zaidi kulingana na muonekano wa mtu na jinsi mtu alivyo. Lakini muonekano sio shida, isipokuwa ni kuangalia kile mtu ambacho yuko nacho na kile ambacho tumewaandalia watu katika mambo ya tiba na dawa ni kikubwa zaidi. Kikubwa zaidi. Tumefanya utafiti wa kina wa magonjwa mbalimbali na magonjwa makubwa yenye kuwasumbua watu, na hatujaja kama wengine wapigaji pigaji ama matapeli. Na kama tungekuwa basi ni matapeli, tungevaa majoo makubwa, kwa sababu mtu ndo umconvince akuelewe, lazima uonyesha muonekano mkubwa. Kama unataka kupiga hela, kama ni daktari una koti kubwa, umevaa makanzu kubwa, kilemba, kofia, umeona? At least labda ndo muelewe ili tuwapige vizuri. Lakini yote hayo hatujayafanya ama kuyafanza kwa sababu moja, hatujaja kupiga. Ndo maana bado tuko na ule muonekano wetu wa kawaida na hatuwezi kuubadilisha, isipokuwa kilichomo ndani yetu ni kikubwa zaidi, na ni kikubwa na kina malengo makubwa zaidi katika kuwasaidia watu kupitia miti. Na hili ni jambo ambalo Watanzania wengi mnaoniangalia mnafaa mlielewe na muweze kulifuatilia kwa kina na kwa uzito zaidi, kwa sababu hii ni fursa. Hii fursa muitumie saizi, kwa sababu itafikia wakati kuna wale alhamdulillah Mungu anajalia tunawatibu wanafanikiwa. Wale ambao tunawapata huku kwenye mitaa tunawatibu, na wale wanaenda kututangaza. Kwa hiyo mimi nina imani itafikia wakati time ambao mtakumbuka shuka ni time ambao mtakuwa mnakaa kwenye foleni kubwa ya kutafuta kile ambacho mimi Mungu amenipatia. Mtakaa kwa foleni kubwa mkisukumana. Mimi nina imani hiyo kwa sababu najua kile kitu ninachokifanya kina ubora na thamani kiasi gani, na ndio maana naongea kwa kujiamini. Mtakuja makundi kwa makundi na mtakuwa mnasukumana kwenye mstari. Si Mwenyezi Mungu ametupatia hii elimu, hatukuwa tukitarajia kuipata, ametupa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na si tunafanya juhudi katika mambo haya ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Kwa hiyo tumezungumza hizo video zilizopita kuwa tunatibu magonjwa mbalimbali ya kibaiolojia na ambayo pia si ya kibaiolojia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunatibu na mtu anapona. Tunafanya juhudi kubwa, mbele tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mponyaji. Hatuweke imani kwenye miti kwa sababu miti haiponyi mpaka Mwenyezi Mungu atake. Ila juhudi tuliyoifanya katika tiba ni kubwa zaidi na tukamwachia Mungu. Na alhamdulillah wanaotumia bidhaa zetu wanayaona matokeo makubwa na zinawasaidia kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana tunajiamini mtakuja tu insha Allah. Sasa magonjwa ambayo tunayatibu ni ya kibaiolojia kama tunavyosema, kama vile mambo ya sihiri, na mengine ambayo si ya kibaiolojia. Umeona, tunatibu magonjwa mbalimbali kama vile tezi dume. Kwanza tezi dume imewasumbua watu wengi na mara kwa mara nairudia kwa sababu nasikia uchungu. Wallahi ninaposikia watu wanakufa kwa ajili ya tezi dume, yaani nasikia uchungu, na mimi nina kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameniruzuku Ama watu wanateseka kwa sababu ya ugonjwa. Kweli Allah anapanga, lakini nina kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenipatia, naweza kuwasaidia watu. Naweza kuwasaidia watu. Kama kuna mzee nilikutana naye, wallahi anaongea mpaka moyo wangu unauma. Ananiambia, "Dokta bwana, mimi mpaka nimetoka kulala ndani ya nyumba natandika nje ya nyumba kwa sababu moja tu, ili mkojo unaponibana niwahi kutoka. Lakini pia hiyo ikawa ni ngumu, basi nikaamua kuwa na kisado." Anasema usiku silali mpaka naomba kukuche haraka, kwa sababu mchana sikojoi sana, usiku ndo nakojoa. Na hiyo ndio hali ya watu wenye tezi dume, usiku mpaka kero. Alafu bora ningekuwa tu nakojoa kojoa silali hivyo, lakini maumivu ni makali na utafuta kwa shida mpaka moyo wangu unashtuka anavyonisimulia. Na mimi nina dawa ambayo mtu anapotumia mwenye condition kama hii, kwa muda tu wa siku 3 hiyo hali kwanza inaondoka. Sasa hii ni fursa ndugu zanguni, na tunafanya kwa sababu ya mapenzi, si tu kutafuta riziki, kipato. Tuwasaidie watu waweze kupata msaada. Na hata kama wewe unajiona huna chochote, usiogope kutuambia. Mwenyezi Mungu sisi aliyotupatia huu ujuzi tumempa nini? Mbona ametupatia tu? Tunatafuta riziki, lakini kuna wale ambao hawana uwezo wa kuweza kulipa hayo matibabu, unakuja tunakusaidia. Usiogope kuja kutafuta msaada, kwa sababu tunapokusaidia pia Mwenyezi Mungu anatuzidishia ujuzi na anatuzidishia hata huko mbele ya safari. Kwa hiyo ndugu zanguni, msiteseke kwa magonjwa kama haya, na msidharau kitu kwa kukiona ama mkakijaji. Na kitu kikubwa sana ambacho Mwenyezi Mungu amenizawadia, nataka ndugu zangu na nyinyi mkipate. Kwa hiyo wale mnaosumbuliwa na tezi dume, kwa uhakika bila shaka yoyote, kwa uwezo wa Allah mnapona. Hakuna aliyetumia dawa zetu za tezi dume na Allah hajampatia msaada akamponya. Kwa hiyo tunakukaribisheni mje. Watu wengi na wakuta wallahi, watu wengi mbalimbali, mtu anakuambia nimeenda hospitali ya Wachina lakini mambo ni magumu. Haya, umeniacha ndugu yako hapa, unaniona labda kwa muonekano wangu sijui kitu. Mimi nashangaa nimetibu watu wameenda kwa hospitali za Wachina ambao wametoka nje huko. Wachina mnawaamini kuwa ni watu wanafanya utafiti mkubwa, wana dawa nzuri na nini, lakini anashindwa kwa Wachina, anakuja Allah anamponya kupitia mimi. Wengi na si mmoja. Sasa mwache kuangalia dhana ya muonekano wa mtu, isipokuwa muangalie kile kitu ambacho mtu amejaliwa. Na kama ni muonekano, mjiulize, kama ningekuja kuwapiga, ningekuja kwa muonekano huu wa kawaida? Nisingekuja kwa muonekano huu, ningekuja vile nyinyi mnataka kuniona. Kwa sababu vile mnavyotaka kuniona mtanipa, nitachukua hela zenu. Lakini hapana, haya ni maisha yangu ya personal. Niko hivi, siwezi kubadilika, isipokuwa niko na kitu kikubwa. Kwa wenye kusumbuliwa tezi dume na magonjwa mbalimbali, tunawakaribisha. Magonjwa ya sihiri, kama kuna kijana mashallah, alhamdulillah, juzi aliletwa, kuna jamaa yetu mmoja anaitwa Almas Jafar, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Huyu ndugu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Amenipigia simu kaniambia, bwana ndugu yangu uko wapi? Nikamwambia bwana niko msikiti mmoja unaitwa msikiti unaitwa Lillahi huko Vingunguti. Vingunguti pale nilikuwa na shekhe wa kata ya Vingunguti. Alikuwa ananiambia, kwa sababu shekhe wa kata nilimtibu babu yake ugonjwa wa tezi dume kata ya Vingunguti Dar es Salaam. Nilivyomtibu ule ugonjwa na yule akapona. Sasa akashangaa, yani Mwenyezi Mungu vile huyu amezunguka mgonjwa amepata shida, lakini amekuja kupona kwa njia nyepesi tu. Kwa akaniambia, ndugu yangu Dr. Omar, wewe una kitu kikubwa, Na Waislamu wengi mimi nawajua wengi wamekufa kwa matatizo ya tezi dume. Kwa nini mimi nataka nijitolee na wewe ujitolee tu, nikutembeze kwenye kila msikiti wa ndani ya kata ya Vingunguti ili uweze kuwasaidia watu wanasumbuliwa, watu wanaumwa. Kweli tukawa tunazunguka tunaenda, basi tukisimama msikitini anawaambia msiangalie muonekano wa mtu. Hivyo basi tulikuwa na shekhe wa kata, nikamwambia niko hapo. Akaniambia basi nakuja, kuna kijana nakuja naye. Nikamwambia basi njoo naye. Akaja akaniambia bwana, huyu kijana hali yake ni mbaya, kwanza hana kazi, hali yake si nzuri. Alafu sizungumzii kwa kumdhalilisha kuwa hana kazi, hali yake si nzuri, ila najaribu tu kuonyesha hali zilivyo katika jamii zetu. Basi akaniambia hali yake huyu bwana leo amesema hata hawezi enda kulala nyumbani. Nikamwambia kwa nini hawezi enda kulala nyumbani? Akaniambia bwana, huyu anasumbuliwa na majini mashetani, mpaka ameogopa anaacha mke wake aje kulala huku, yani misikitini. Kwa hiyo nimemleta kwako na hali yake ni mbaya, vipi tunamsaidiaje? Nikamwambia basi kheri ndugu yangu. Nikaanza kumsikiliza kijana, wallahi vile ananisimulia watu ni wabaya, wachawi, wallahi wachawi hawa, wachawi. Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu kubwa. Tunaomba Mungu awaongoze. Ila kama hawataongoka na wakaacha njia ya kuwatesa watu bila sababu, maana wale wanatesaga mtu bila sababu, itakuwa ni jambo baya sana. Basi ananiambia saa nyingine analala anajikuta yuko nje asubuhi, alafu yuko tumbo wazi. Saa nyingine anatembea kwenye njia anaona kama wingu linakuja la moto linamkimbiza. Saa nyingine anasikia footsteps nyuma zinamfuata kwa spidi ambayo si ya kawaida. Alafu kinakuja kama kimbunga kinamchota anadondoka. Basi akawa analalamika, ananiambia nimezunguka mahospitali yote. Alikuwa akifanya kazi kwenye kiwanda fulani, sijui kwa Mo, Kiwalani pale viwandani. Akasema paka nani, wakaniambia sasa wewe kwa kuwa unaona huu ugonjwa unakusumbua na unafanya kazi kwetu, tukupeleke basi hospitali zetu ili tukuone. Anasema akaenda sijui hospitali inaitwa Danini sijui, akapelekwa kuangaliwa, kapifanywa vipimo vyote, hana kitu. Na hali yake ananiambia hata hapo alivyokuwa ananiambia anasikia maumivu huku kwenye mbavu, anasikia kubanwa kifua, anasikia saa nyingine kupiga kelele, na anazipiga kweli kelele, anakakamaa mwili. Basi nikamwambia njoo, nikamwambia twende nyumbani, nikamchukua. Nikamwambia shika hii dawa ya mafuta, ipake hii dawa kwenye mwili mzima. Akapaka. Akaniambia nasikia kichwa kinagonga sana, nasikia miguu ina nani sana, inakufa gani. Nikamwambia basi sawa, alafu hii kidogo kunywa hayo hayo mafuta. Akanywa. Basi kwa uwezo wa Allah, wallahi anashangaa. Namuuliza unajisikiaje? Anasema hizo hali kichwa kugonga sana nani vyote vimekata. Jana ananipigia simu, ilikuwa leo asubuhi nadhani, ananipigia simu ananiambia bwana naendelea vizuri. Nikamwambia basi endelea kutumia dawa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunawasaidia watu na tunaonyesha jamii kuwa tunataka kuwasaidia zaidi kwa magonjwa mbalimbali. Miongoni mwa magonjwa yanayowasumbua watu ni ugonjwa unaowasumbua mama zetu, dada zetu, shangazi zetu, ni ugonjwa wake zetu, ni ugonjwa wa uvimbe, fibroids. Ni nini? Ni aina ya uvimbe ambao unaota katika mfuko wa uzazi wa mwanamke. Uvimbe huu umegawanyika mara nne. Kuna vimbe aina nne. Kwa hiyo ni uvimbe ambao unawasumbua sana wanawake.
Sana unawasumbua wanawake na wanapata shida kwa hili tatizo. Na hili tatizo hasa utafiti unaonyesha wanawake wengi weusi ama wenye asili ya Kiafrika ndio wana hatari kubwa sana, ndo wanasumbuliwa kwa wingi zaidi kuliko watu wengine. Huu ni kwa mujibu wa utafiti ambao uliofanyika Marekani. Lakini ni tafiti nyingi ambazo zimefanywa kuhusiana na mambo ya uvimbe wa kizazi, na ni uvimbe ambao unawasumbua watu, mtu anatokwa na damu nyingi za hedhi kiasi kwamba anapitisha siku 7 mpaka hedhi inapitiliza mpaka masiku mengine. Ama unakuta mwingine naye maskini ya Mungu hata mkojo kupata unakuwa yani anakojoa kwa yani mkojo wa uishi, na dalili nyingi ambazo zinawasumbua watu kiasi kikubwa hichi. Japo mambo ni mengi, ila nataka nipange siku specially kuongelea sana huu ugonjwa zaidi kwa kina, ili watu waweze kuuelewa zaidi. Sasa kwa leo tumewaletea dawa hii kwa wale wenye kusumbuliwa na uvimbe wa aina yoyote ule, mama zetu, dada zetu. Dawa hii inaitwa Sakan. Sakan ni dawa ambayo imefanyiwa utafiti mkubwa sana, alhamdulillah, na utafiti wa kina. Ni dawa ambayo inaoleta matokeo kwa muda wa haraka sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na dawa zetu alhamdulillah, mi binafsi naongea ukweli, ni mvivu wa kunywa dawa ambayo inatumia muda mrefu. Na jamii yetu wengi, asilimia kubwa wanaotuzunguka ni tatizo lao pia. Sasa tumejaribu kufanya utafiti mkubwa na kuiongeza dawa nguvu kwa miti mbalimbali ili iwe na pawa ya kutoa matokeo kwa muda mfupi, ili mtumiaji anapoona matokeo na maendeleo yanakuwa vizuri, anapata morali na hamu ya kuendelea kumaliza dozi. Mfano, kuna mzee nilimtibu tezi dume. Yule mzee maskini ya Mungu niambia, bwana, naendelea vizuri, yani paka nashangaa. Kwanza hii dawa inanifurahisha vile ukinywa paka unasikia inakamua vitu mpaka viko sijui wapi. Ananiambia, ananiexplainia, ananiambia paka sasa hivi dokta, naongeza vijiko, hata naongeza ile idadi ulionipatia. Naambia hapana, kwa sababu nasikia vizuri zaidi. Naambia hapana, kunywa tu vile mpangilio niliokupatia. Kwa hiyo ni dawa pia hii imefanywa utafiti mzuri alhamdulillah, na matokeo yake ni ya muda mfupi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na imeongezwa nguvu zaidi. Kwa mtu anapotumia anaanza kuona matokeo yake kwa muda mchache insha Allah. Sasa ndugu zanguni, tunawakaribisha mje muitumie hii dawa, mje muitumie hii dawa, itakusaidieni. Hii dawa itakusaidieni sana, itakusaidieni sana mama zetu. Na mimi nina imani mtakapotumia hii dawa mtaniletea wateja wengi, na si wateja tu, mtaleta mpaka shukurani, kwa sababu hata bei tunazoziuza ni bei za kuangalia hali zetu, ni bei za kusaidiana. Yaani si eti napata kitu kikubwa sana, hapana. Tunafanya pia kusaidia na pia tupate pia malipo huko mbele ya safari, maana hiyo ndo safari nzito zaidi na kubwa na maisha marefu kuliko haya. Kwa hiyo tunakukaribisheni inshallah kwenye vituo vyetu, mpate huduma yetu inshallah muda wowote, saa yoyote, na nina imani mtakomenti sana kuhusiana na dawa hizi. Niseme tu kutupata kwetu mtatupata, tunapatikana, ofisi zetu zinapatikana Buguruni, sokoni, Vingunguti pia, na muda wote sehemu yoyote ulipo tunaweza kukutumia hii dawa. Kwa mawasiliano zaidi mnatupata kwa plus 255 255, mtatupata kwa plus 255 689 244 107. Mnakaribishwa sana insha Allah, sana sana, karibuni.